Leo tuko live. Kuna watu wengi walikuwa wanatamani sana kupata mahojiano au kumsikia Prophet Sangaulimile.
Amen.
Sasa leo nafikiri majibu ya maswali yako atayajibu yeye. Tupo naye hapa live. Hivyo usiache kusubscribe hapo chini, kucomment, kushare katika chaneli yetu hii ili ubarikiwe zaidi. Basi moja kwa moja hebu tukasikilize mahojiano ya Pastor Sangaulimile. Pastor, habari yako mchungaji?
Naam. Barikiwa sana mwanangu. Amina, njema nzuri kabisa wa afya. Tunamshukuru Mungu ametenda, amefanya mpaka tumefika mahali hapa. Amina.
Amina. Kuna watu walikuwa na shauku ya kujua hivi Nabii Sangaulimile ni mtu wa aina gani?
Ndio. Ni mtu aina gani?
Yes.
Mpole, mnyenyekevu, mpenda hela, sadaka za watu anakula kama hajielewi. Barikiwe.
Pastor Sangaulimile, hivi tuwajuze watazamaji, vipi umeoa?
Amina. Ndio. Mimi nimeoa japo bado sijaoa, nataraji kuoa, nina mpenzi japokuwa sina mpenzi. Unajua kuoa naye sio jambo rahisi. Mke sio kama nyanya tu unakwenda sokoni kuchagua pap pap pap, inahitaji maono, inahitaji kuona.
Basi mtazamaji wangu wa Heaven FM umemsikia Nabii Sangaulimile. Kwa hiyo wewe uliokuwa unajiuliza kwamba pengine atakuwa ameoa au hajaoa, yuko single kwa Kiswahili cha kileo.
Niko single.
Mchungaji yuko single. Kwa hiyo wewe utakayekuwa unataka maombi, lakini yeye amebezi sana katika upande wa pili. Unataka maombi, namba zake ziko hapo chini, piga, yeye muda wote anapatikana. Kwa hiyo usiogope, yeye atakufanyia maombi sawa sawa na vile hitaji lako linadai. Nabii, hebu mwambie mtazamaji haswa akitaka kukupata, unapatikana maeneo gani?
Ndio. Mimi napatikana Church of Heaven kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuanzia leo mpaka jana. Yaani kifupi niko ambaye niko Church of Heaven, na kufika katika kanisa kwetu ni rahisi sana, ni simple sana. Kanisa letu linapatikana wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hivyo ukitaka kufika mbinguni kanuni ni moja tu, lazima ufe ili uweze kufika mbinguni.
Yes. Ili ufike mbinguni lazima ufe, ndipo utafika kwa mchungaji Sangaulimile. Pastor, kuna mtu alikuwa ananiuliza hapa, akitaka kufika hapo kanisani, vigezo gani ambavyo vinamfanya yeye aje hapo kanisani au awe na sifa zipi?
Ndio. Yaani pale kanisani tunakusanya takataka zote, chizi, mwehu, mwendo wazimu, wakuzimu, sijui mchawi, waganga wote. Sisi pale tunakaribisha. Sisi ndo kama dampo tunapokea. Lile dampo la wapi? Lile pale Kinyamwezi pale, kama hujafika Kinyamwezi pale. Ukitoka Kigogo pale unashuka, ndio kama dampo pale. Tunapokea kila aina ya takataka, nasi tutawaombea nao watafunguliwa. Kwa hiyo watu wa jinsia wote, wa namna yote, karibu na tutawapelekea moto.
Amin. Nataka nimuulize Nabii Sangaulimile swali moja, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Hivi Pastor Sangaulimile, sijajua kanisani kwako kutakuwa na watu wa aina gani. Nikiangalia mazungumzo yangu mimi na wewe huwa anapata wasiwasi kidogo. Hivi washirika wako mchungaji ni wa aina gani hasa?
Washirika wangu ni wote weusi.
Ni watu weusi.
Ndio. Na ndio maana tunajiita Waisraeli weusi.
Waisraeli weusi. Sasa hiyo inakuwa ni kwa nini hasa mmejiita Waisraeli weusi? Yaani imekuwaje kuwaje?
Usomage Biblia, naona ndugu mtangazaji wangu. Ukisoma Biblia inasema Yesu alikuja kwa ajili ya wana Israeli wakamkataa, na ndio maana halisi ya jiwe kula pembeni. Wamelikataa, limekuwa jiwe kula pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi.
Limekuwa jiwe kula pembeni. Sasa jiwe kula pembeni ndio waumini wangu weusi, black, kala, machizi, mento, ndio.
Okay, ndipo chimbuko la hiyo.
Waisraeli weusi.
Okay, nakuelewa hapo Pastor.
Walio wake aliwakataa, akaamua kuja kwetu na sisi tumempokea kawa wetu.
Okay. Sasa watazamaji wana doubt hapa kwamba kila wakitazama zile interview zako hupendi kuvua kofia, una siri gani hapo kichwani?
Samsoni mwenyewe alikuwa hajatoa siri za kunyolewa nywele. Sijui unanielewa? Siri ya Samsoni ilikuwa kichwani. Kwa hizo ni siri za mtu binafsi, private car, eti private car. Private nini mwanadamu?
Okay.
Ndio.
Secret issue ya kwako hiyo.
Ndio.
Nafikiri mpendwa mtazamaji wangu, umemsikia Nabii Sangaulimile, siri ya kofia yake hapo kichwani.
Kofia. Hata Diamond yule, yule msanii nani yule Diamond yule? Yule anaimba nyimbo za dunia yule. Si unaona alivyovuliwa kofia alimaka.
Aha, yule na kofia yake ile ilipotea nafikiri hadi sasa hivi inatafutwa.
Alimaka, ilipotea lakini ilipatikanika.
Ilipatikanika.
Sio kofia ya kawaida ile. Ilikuwa nzito.
Nimeambiwa ile kazi nabii uliifanya wewe.
Maombi baada ya kupeleka maombi, tulipeleka maombi ya moto, tukapiga chumvi ya upako, tukaachilia mafuta. Tulimpaka mpaka mafuta yule, tulimpaka mafuta.
Kwa hiyo pale Platnumz Diamond amepakwa mafuta na wewe.
Mpaka mafuta, mpaka mafuta.
Okay.
Ndio.
Vipi ujio wake ambavyo alikuja kanisani kwako? Walimpokeaje watu?
Walimpokea, walimdantia mabinti, mabinti.
Walishoboka.
Walishoboka wakashoboka. Na kama hajawalamba yule sijui. Hatari, yule kijana hatari sana.
Kwa hiyo itakuwa tayari ameshang'oka nao.
Yule kijana nahisi katoka kwenye ukoo wa yule nani yule. Yule alikuwa na wanaume buku, yule Suleiman yule.
Suleiman ya.
Atakuwa ana chembe chembe za Suleiman yule kijana.
Okay.
Maana kijana anafagia. Kijana anapeleka moto.
Anafagia kila mtu.
Ongera za kijana anapeleka moto.
Okay.
Ndiyo.
Mchungaji, tuachane na hayo. Lakini pia nina swali jingine.
Ndiyo.
Kauli mbiu yako ya kanisani ukiwa unaanza kufanya maombi ni kwamba tunawapelekea moto. Kwa nini tunawapelekea moto?
Yes, moto ulishuka siku ya Pentekoste. Sasa ule moto ni moto ambao unachoma. Ule moto ambapo ukishuka kama kuna pepo lote lazima liungue. Kwa hiyo ndo moto ambao tunawapelekea moto.
Kisawasawa.
Kisawasawa.
Okay. Mtazamaji wangu uliyekuwa una maswali mengi kuhusu na hiyo kauli ya tunawapelekea moto, leo Nabii Sangaulimile ameijibu vizuri kabisa kwamba ni moto wa Pentekoste, kwamba mapepo akipeleka moto mapepo yanaungua.
Yanaungua.
Wale makahaba wale wanachomeka.
Wanachomeka kama Sodoma.
Kwa hiyo kama Sodoma na Gomora moto ulishuka, uliwaka kweli kweli.
Moto uliwaka, uliwaka.
Nafikiri kwamba kwa Pastor Sangaulimile ukifika utapata uponyaji na utarudi hauna shida yoyote. Pastor, unasemaje kuhusu hilo?
Ondoa hofu, ondoa shaka. Kimsingi sadaka. Sadaka ndo chanzo halisi cha wewe kuponywa, cha kufunguliwa.
Okay. Pastor anasema sadaka. Lakini Pastor, nina swali moja hivi ambalo niliwahi kusikia ulilizungumza redioni. Ulifungua kitabu cha Warumi kama sikosei ile 12 inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Watu walidauti, yani ulikuwa unamaanisha yani kivipi? Hebu tuelezee kidogo Pastor Sangaulimile.
Itoeni miili yenu. Kutoa mwili wako wa sadaka lazima uelewe Biblia vizuri. Hasa hasa mimi napenda sana mabinti waitoe miili yao kama sadaka. Na mara nyingi sana wanapokuja ofisini wana shida zao, huwa wanakaribisha ofisini mmoja mmoja.
Yes.
Na katika kubarikiwa na kuponywa vizuri hasa kwa binti. We kijana hapana, we kijana hutakiwi kutoa mwili wako, unatakiwa utoe pesa.
Kijana inatakiwa utoe pesa.
Utoe pesa, ila we binti utatoa kama neno linavyosema, utatoa mwili wako.
Pesa
Unajua tunachange, tunabadilisha tu kidogo.
kidogo tu.
Kwa binti atatoa mwili wake kama sadaka, dhabihu. Kijana sadaka ya mwili wake itakuwa ni pesa.
Pesa.
Mina.
Kwa hiyo lazima ujiongeze, binti unayetazama na kijana unayetazama.
Ujiongeze.
Usije kijana ukaja mikono mitupu ukasema na wewe umekuja kutoa mwili wako kama dhabihu.
Unaitazama. Hapana, wewe kijana kwa makini.
Jiangalie, utakung'utwa.
Maisha haya.
Maisha utalambwa, utafinywa.
Ndio.
Kwa hiyo mchungaji Sangaulimile, leo pia nimefurahi kutembelewa na wewe.
Ndio. Ndio. Amina sana.
Naamini hata hapa studio utakuwa umeacha upako.
Ndio, nitakupaka mpaka na mafuta. Ukitaka nitakupaka mpaka na mafuta. Sijali. Na mafuta, chumvi, sio lazima. Nitakupata chumvi kama mafuta utaki.
Chumvi nahitaji na mimi nataka
Sawa. Sawa.
niwe yani viwango vya juu.
Amina, mpaka chumvi ya Kongo ipo.
Ipo.
Ipo chumvi ya Kongo.
Vumbi la Kongo anaita, si ndio? Ndio chumvi we.
Ndio mimi naitaga chumvi. Sasa ile vumbi la Kongo kidogo, unajua unakuwa na maneno ya star kidogo.
Okay.
Tunaita chumvi.
Okay. Siku hizi wanaita chumvi. Yaani ukipaka ile mtu anazama.
Tunaita chumvi ya Kongo. Chumvi ya Kongo, sio vumbi la Kongo, vumbi la Kongo hapana, chumvi ya Kongo.
Chumvi ya Kongo. Mtumishi anasema ni chumvi ya Kongo. Kwa hiyo na pia Nabii Sangaulimile, na kuna habari zilikuwa zinatembea sana kwamba uliagiza kontena 5 za chumvi.
Yes.
Ina maana kanisani kwako watu Wanapenda sana chumvi.
Wanakula chumvi, wanakula chumvi, wanakula chumvi kuliko kitu chochote. Na nahakikishia tu chumvi yenyewe nauza 20,000. Bei rahisi, ndio maana unaona watu wengi, na ndio maana uhitaji wa chumvi unakuwa mkubwa, na mimi nazidi kuongeza mara kwanza niagiza kontena 5.
5, 7.
Nimeongeza 2 tena zinakuwa 7. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa na kontena 7.
Wiki hii kutakuwa na kontena 7. Kwa hiyo wewe ambaye una hofu kwamba nikienda kwa Nabii Sangaulimile nitakosa chumvi, ondoa wasiwasi.
Ndio.
Kuna kontena 7 za chumvi.
Yes.
Pakti moja tu utapata kwa pesa taslimu ya Kitanzania shilingi 20,000.
20,000.
Kwa hiyo njoo kwa Pastor Sangaulimile.
Ndio.
Vipi kuhusiana na mafuta, ni kiasi gani?
Mafuta yapo, mafuta ya kutosha, tuna madumu ya kutosha. Tulienda shiriki kiwanda gani pale kabla hujafika Vingunguti. Ukishafika Vingunguti una kiwanda fulani inaitwa Super Police, Free Police nini.
Yes.
Hapo hapo tumechukua oda ya kutosha. Naamini ukiona mafuta yameadimika mtaani ujue hapo kanisani kwetu.
Yapo kanisani. Kwa hiyo mtumishi anasema hivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Umeishiwa mafuta ya mboga, yeye atakupa yale mafuta ya upako. Umeishiwa mafuta ya kupaka, yeye atakuuzia yale mafuta ya upako, utakuwa salama kabisa.
Utapata. Nitakuzia.
Lakini pia Nabii Sangaulimile, kuna msikilizaji anasikiliza na kuna mtazamaji anatazama pia.
Ndio.
Natamani wasikie neno la faraja kutoka kwako Pastor.
Neno la faraja.
Kuna wengine wamekata tamaa, wamevunjika mioyo, wengine wameachwa, wengine ni ndoa zinawasumbua, wengine magonjwa yanawasumbua, wengine upwiru unawasumbua. Wanatamani kusikia neno la faraja kutoka kwako.
La faraja, ni kweli kabisa.
Yes.
Mimi nianze tu kwa wale ambao wamevunjika moyo.
Karibu.
Wawe makini, kuna siku atakuja kuvunjika bandama kabisa. Kwa sababu kama sio viuno. Maana maisha haya shetani anawapiga sana watu.
Ndio.
Hivyo waendelee kumtumainia Mungu, waendelee kutoa sadaka sana, hasa kanisani kwangu. Toeni sana sadaka.
Ndio.
Nawaambiaga waumini wangu, toeni sana sadaka. Bora usile wewe, lakini sadaka utoe ili maisha yako yawe salama. Imagine unakula alafu unabaki una malogologo kila siku. Lakini pia wenye ndoa mbalimbali, karibuni kanisani na mimi tutakwenda kuwaombea, mtakuwa sawa katika kanisa letu la Church of Heaven.
Okay. Mtazamaji wangu, nafikiri umepata neno la faraja kutoka kwa Nabii Sangaulimile. Lakini pia Pastor, niseme asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na tukikuhitaji kwenye interview usisite kuja Pastor.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Mtazamaji wangu, ulikuwa na mimi katika kipindi hiki cha Heaven TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare channel yetu ili upate kubarikiwa na Mungu. Asante sana. Ulikuwa na mimi Amasha Brighton.